Mabaya ya ofisi ambayo yanaweza kukuondoa kwenye nafasi yako mara moja kwa kauli yake moja askofu. Mbili, omba radhi Waluteri wote wa Tanzania wote uliosababisha taharuki isiyo ya lazima, maana ulichokifanya Kijitonyama ni mpango wako wa siku nyingi, maana ulikuwa unawaza kwenda Mbezi Beach Parish kuharibu pia. Tatu, waombe radhi washirika wa Kijitonyama na watendakazi wote pale, maana umesababisha ubaya na mabaya watu wengi sana jamii ile kwa tabia yako ya uchonganishi. Maandiko katika Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 yanasema, na nukuu, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Wewe umevuruga amani kabisa, umepewa nafasi ya kuleta watu pamoja. Baada ya taarifa ya katibu umeleta hadithi za Wahadzabe. Una tatizo sio bure. Nne, muombe radhi Dr. Kimaro, mchungaji Dr. Kimaro kipekee kabisa, maana umemchafua na kumchafua na kuichafua huduma yake kwa kumsimamisha kazi bila kosa lolote, ukiwa na lengo la kupata kupita kwenye umaarufu wake, kuzua taharuki na kumuondoa Askofu Malasusa. Nenda omba radhi, maana utajutia uamuzi wako. Tano, omba radhi kwa Mungu na kanisa lote duniani. Sita, omba radhi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umesababisha taharuki isiyo ya msingi. Rwiza, maaskari na vyombo vya ulinzi wanafanya kazi ya kulinda kanisa kwa ajili yako. Ni kosa la jinai kabisa kutengeneza mgogoro ndani ya taasisi ya dini ili kujinufaisha kwa kupata madaraka. Naomba kabisa yanapothibitika haya ya uchochezi uliotekeleza, sheria ichukue mkondo wake juu yako ili wafunzwa kwa watu wa roho wa madaraka kama wewe Rwiza. Namaliza kusema, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Masai kweli daima, injili iendelee mbele, kazi moja, kutetea kanisa la Mungu. Naitwa Masai wa Yesu 2023 The Church Defender. Nimemaliza hii habari ya huyu bwana anajiita Masai wa Yesu, na nimesoma hii iko kwenye mtandao na watu waelewe mtazamo wa watu hawa wafuasi wa viongozi hawa wafuasi wao, mtazamo ndio uko huu. Kumbe nani alikuwa anatafutwa? Niliwaambia watu mapema, hii sinema kuna mtu anatafutwa, ndio huyu hapa sasa anayetafutwa. Kuna watu wa kabila fulani wanatafutwa, kuna msaidizi anatafutwa, na Mungu atamtetea. Haya mambo mengine anayosema tunayajua, tunaweza kutoa ushahidi popote pale kwamba hakuna hichi anachokisema, na viongozi wasipowanyamazisha hao, sisi tutaendelea kusema mpaka tupatanishwe na watu wenye akili, watatupatanisha. Kwa hiyo mimi niishie hapa wapendwa, hii natembea kwenye mtandao. Wachungaji wataka kuituma hii wakaogopa wakaifuta. Mimi nimeipata hii naisema. Serikali ichukulie hatua watu kama hawa wanaotukana watu kwenye mtandao. Mimi ananiita teja, mtoto wake hajapata matatizo. Ana kejeli namna hiyo, mwanawe hajapata shida. Ana kejeli namna hiyo, ndugu yake hajapata shida, huko salama. Ndio ana kejeli wale watu ninaokaa nao. Mwache kejeli tu. Mimi aniite vyovyote sawa, lakini kwa aje anione kama ana nguvu. Asijitambulishe kama Masai au Matumbi sijui. Ajitambulishe fulani na namba yake, tuonane ana kwa ana, ndio ataelewa kama sisi mateja au tunauza nini, ataelewa. Ajitambulishe, ataelewa tu. Kwa hiyo hawa ndio wachochezi hao. Hawa, na nilijua hili jambo kuna mtu anatafutwa, na Mungu atatulinda na mabaya yote na uongo huu. Mungu atusaidie. Wengine kina Masai na wataja kwa sababu wameandika, lakini hawana tatizo lolote kwangu.